Watu wanafahamu kama jina yako Jiwarawara, na hivi sasa ndugu yako Nassib Ramadhan Manpaki wa Tanzania kama sio wa Bongo ana kibarua dhidi ya Juma Choki, King of the Ring kwa hapa Tanzania. Kwanza kibarua kama mdau umekipokeaje, mtu wa karibu wa Nasibu Ramadhani?
I think hii ni mechi ya kubwa, ni pambano kubwa, ni pambano la kumpima pia Nasibu, lakini kwa sababu pia Choki nafikiri ana uzoefu mkubwa kidogo, mapambano amepigana mapambano mengi zaidi ya Nasibu. Na kwa hiyo Nasibu siwezi kusema atakuwa na kibarua kizito, lakini kwa uwezo ambao najua Nasibu yuko nao, nafikiri inaenda kuwa pambano zuri sana.
Na wapo wasanii mbalimbali wakiwemo BOB Micharazo wale 20, 26 Life ambao wameshajitokeza kimbele kwamba wataenda kumtetea ama kumpa sapoti kubwa King of the Ring Juma Choki. Nyinyi kwa upande wako wewe pamoja maybe na weusi mna neno gani kwa mashabiki wa Nasibu Ramadhani kuelekea kwenye hili pambano lake?
Nasibu lazima akalishe mtu kabisa. Nimeona mapambano yake kadhaa na nimemwona mara kadhaa pia akifanya mazoezi, na kwa namna ambavyo nimeshaangalia pia mapambano ambayo ameshafanya Choki, I think pambano litakuwa zuri, lakini nampa upande mkubwa sana wa kushinda Nasibu.
Unadhani mtamkalisha Juma Choki kwenye raundi ya ngapi na ushindi wa namna gani ambao mtarudi nao siku hiyo ya pambano?
Sijajua pambano litakuwa na raundi ngapi kwanza, lakini kama ni la raundi 12 Nasibu ni mtu ana pulling kubwa. Kwa hiyo Choki sijamuona siku nyingi, kwa hiyo atafika raundi ya 10.
Kweli?
Raundi ya 10 afika.
Mfalme yule wa kwenye ring.
Raundi ya 7 8, raundi ya 7 ya 8, kwa sababu najua Nasibu ni mtu wa kukusoma kwanza kabla haja kukalisha. Lakini raundi ya 7, raundi ya 8 pale, kabla yani raundi ya 7 8 9, hatufiki raundi ya 10 tayari mtu atakuwa ameshatema ulimi.
Vipi na wewe ushawahi kufikiria siku moja kuingia kwenye upande wa boxing japo kwa muda mfupi tu ili mradi kujaribu uwezo wako?
Mimi nafanya mazoezi, kwa hiyo kama itatokea siku moja, sidhani kama itatokea pambano la pambano kama pambano, lakini ikitokea pambano haya ya entertainment inawezekana ikatokea hivyo.
Unavyomwangalia Nasibu unatarajia aje na kitu kipya ama vile vile ambavyo tumemzoea akicheza?
Yeah, anakuja. Siwezi kusema kitu ambacho anakuja nacho kwa sababu mimi nimemuona, lakini this time around anakuja tofauti. Na pambano la mwisho nilimuona na nikajaribu kushare mawazo yangu na camp yake, kwa this time around najua kabisa anakuja tofauti.
Waambia kwa hata wapinzani wanatazama.
Wanaelewa kwamba Nasibu ndo ni paki yao wetu hapa kibongo bongo au vipi bana, na tukizungumzia kuhusiana na paki yao watu wanaelewa Nasibu amekuwa kila pambano na kuwa anaonesha anasogea. Kwa hiyo najua obvious kwenye pambano hili pia atakuwa amesogea. Kwa hiyo kama nilivyosema, amfiki raundi ya 10 tutakuwa tayari mtu kashatema ulimi.